Naam, kutoka uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, mchezo hewani ambao tunasubiria kwa hamu ni Yanga dhidi ya Zesco United kutoka kule nchini Zambia, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, raundi ya pili kusaka nafasi ya kutinga hatua ya makundi katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Mbele yangu ni mashabiki wa Yanga ambao wamejitokeza kwa wingi kuja kutazama mtanange huu na wakiwa wamefurika mapema kabisa kuweza kusubiria mchezo huu wa klabu bingwa barani Afrika. Kaka, habari yako na karibu uwanja wa Taifa.
Nzuri sana, nashukuru bwana.
Naam, hii ni Shutikali TV iko mbele yako na unaonaje dalili zenu za kuelekea katika mchezo huu wa Zesco United? Mmesubiria kwa hamu ya muda mrefu sana.
Ni kawaida yetu sisi Yanga tukawa tunacheza. Yaani siku tukiwa tuna mechi tunajua kabisa kwamba ukiamka asubuhi shughuli ni moja tu. Kujiandaa, vaa jezi kama leo unavyojua slogan yetu leo ni kipenzi. Unaamka asubuhi unavaa jezi yako mpya hii hapa chapa GSM, navaa kinjunga chini kama kawaida. Hii yote ni kumsupport Mwalimu Zahera. Tunaelekea uwanja wa Taifa kwa ajili ya mechi. Na sasa tuko tayari kabisa, tushaingia uwanjani kama unavyoona. Tunajiandaa na mechi, tunasubiri mechi, naamini mechi itakuwa nzuri sana kwa sababu Yanga ni wa kimataifa na kimataifa tumerejea kazini.
Kwa jina naitwa Yasini.
Naam, Yasin, karibu Shutikali TV. Tunaelekea katika mtanange wa Yanga dhidi ya Zesco. Tunafahamu kabisa Zesco ananolewa na mwalimu wenu wa zamani George Chiki Lwandamina, na wamekuja hapa nchini na wenyewe wanahitaji pointi tatu na kuweza kutinga hatua makundi kama ilivyo kwa Yanga ambavyo mnahitaji. Nini mategemeo yako?
Mategemeo yangu ni kuvuka kufika kwenye robo fainali na kufika nusu fainali. Kwa hiyo hayo mengine huko mbele namwachia Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anayejua.
Watani zenu wa jadi Simba ambao ndio walifanya shughuli kubwa msimu uliopita kuingia hadi robo finali, lakini wametoka raundi ya kwanza kabisa michuano hii dhidi ya UD Songo kutoka kule nchini Msumbiji. Nini mategemeo yako? Yanga wanaweza wakafanya yale ambayo Simba walifanya msimu uliopita?
Kwanza kabisa Mungu fundi sana, kwa sababu bingwa halali wa mwaka 2018-19 hapa katika ligi ya Tanzania ndio yupo leo anacheza Champions League. Wale mabingwa wa viporo wameondoka katika michuano ya awali. Mafundi wa kupuliza na viporo wameshaondoka. Sasa bingwa halali ndio leo anacheza. Utamuona anamenyana na Zesco hapa, bingwa halali. Hii ni Champions League. Waliokuwa wanapuliza puliza, waliokuwa wanatengeneza viporo wameshaondoka kwenye michuano ya awali. Mungu fundi.
Hiyo nini mtazamaji labda hajakuelewa fufufu unamaanisha nini?
Ukimsikia msemaji wao yule Lopolopo huwa anakuambia sisi tumejipanga nje ya uwanja, nje ya uwanja wana perfume zao zinapuliza kwenye vyumba vya wachezaji. Sasa safari hii wameshindwa.
Sio kimataifa, tunaenda kuwa kimataifa ndugu yangu kaka.
Kule Zesco kuna mchezaji wenu wa zamani Thabani Scara Kamusoko pamoja na kocha wenu George Chiki Lwandamina. Hauoni kama wanaweza wakajua madhaifu yenu na kuweza kuwatumia kuyatumia na kuweza kupata ushindi?
Lwandamina kipindi kilichopita ni kipindi kingine, hiki hapa ni kingine kipya kabisa, sababu yeye hakuwepo kipindi hicho, wachezaji tuliokuwa nao wapya. Kamusoko tunamjua kwamba si Yanga anacheza vipi, Yondani yuko hapa, Emin Molo yuko hapa. Kuna mtu mmoja anaitwa Shiboba hapa yupo pale. Kuna mtu mmoja anaitwa Juma Barili yuko pale. Kwa hiyo leo mtu anachinjwa hivi hivi hadharani. Yule wa kwetu, lakini hapa tunamchanga kwa makofi na tunamchanganya hapa anapokuja hapa chicken hapa.
Wiki ya vipensi, mbona hujavaa pensi bana? Na tunajua kabisa ni mkereketo wa Yanga lakini hujavaa pensi na ni wiki ya vipensi.
Leo bahati mbaya nimetoka kazini kwa sababu unajua hata mambo ya kazini, ningekuwa hata moja kwa nyumbani ningevaa kipensi ili kumwenzi mwalimu wetu ambaye mkuti muamini. Yule hamna mwalimu wa nchi Tanzania. Kila kitu anacho. Ndio hicho kakaangu.
Naam, mwalimu wao Mwinyi Zahera kila kitu anacho, na kama angekuwa nyumbani basi angevaa kipensi ili kumwenzi kocha wao Mwinyi Zahera. Mimi ni Jafar Leso kutoka Shutikali TV, mpaka wakati mwingine, karibuni sana.